Amen. Tunamtukuza Mungu kwa sababu ametusaidia na hatimaye tumefika ule wakati wa maombi, wakati wa kusogeza hitaji letu mbele za Mungu, wakati ambao tunakabidhi kama ni barua ambayo tunatamani Mungu aisome, ama kama ni maelekezo ambayo tunatamani Mungu ayasome ili aweze kutusaidia. Huu ndo wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuko na kibali cha kutosha kabisa. Kuanzia asubuhi tumekuwa waaminifu kushiriki maombi ya mfungo, na hata sasa kama ambavyo tulikubaliana madhabahuni ya kwamba tutasogeza mahitaji yetu baada ya kusikiliza mafundisho kwa mara kwa mara hapa madhabahuni, na maelekezo tulionayo ni kwamba tunakwenda kuomba dhidi ya nguvu za adui ambazo zimekuwa zikitumika kututesa, zimekuwa zikitumika kutunyanyasa, zimekuwa zikitumika kutukandamiza, kutuumiza, wakati mwingine kudidimiza maisha yetu, wakati mwingine kuharibu ndoa zetu, wakati mwingine nguvu za adui zimekuwa zikitumika kuharibu kazi, kuharibu biashara, wakati mwingine nguvu za adui ambazo zimekuwa zikitumika kwa ajili ya kuharibu uchumi wetu, kuharibu mahusiano, afya na chochote kile ambacho kimekuwa kikitakiwa kustawi ndani yetu, lakini adui amekuwa akitokeza nguvu zake na kuweka uharibifu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni nafasi ya kipekee kiukweli. Kuna mtu ambaye amekuwa mwaminifu sana kwenye huu mfungo, mwaminifu sana, na Mungu anakwenda kuonekana kwenye maisha yake. Nisikilize nikwambie kitu. Haujapoteza muda wako kwenye hii ratiba ya mfungo. Haujapoteza muda wako. Haujapoteza muda wako. Nisikilize ninachokwambia. Haujapoteza nguvu zako. Kufunga kwako sio bure. Mungu anakwenda kutenda jambo kwenye maisha yako. Huenda kuna maadui ambao walisimama na wameendelea kusimama mbele yako, wakiweka vitisho, wakitamka mabaya kwamba haiwezekani, hautavuka, hautaendelea, haiwezekani wewe kukua, haiwezekani wewe kuongezeka, haiwezekani wewe kubaki kwenye ndoa, labda haiwezekani wewe kubaki kwenye biashara yako, labda haiwezekani wewe kubaki hapa ofisini, ni lazima uondoke. Haijalishi ni mtu gani ambaye anasimama kama adui na kuleta matamko ya ajabu ndani yako, lakini nguvu inayotenda kazi ndani yako ndo nguvu ambayo inakwenda kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maarifa ya kimungu. Nisikilize vizuri kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Na mimi naitwa Innocent Mashauri. Nguvu ambazo zimepungua ndani yako kwa mfungo wa leo ndo nguvu ambazo Mungu anakwenda kuziongeza ndani yako ili kukusaidia kwenye vita yako. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumepungua ili Mungu aongezeke ndani yetu. Sisi tumeshuka ili Mungu akue zaidi ndani yetu. Sisi tumedhoofisha miili yetu kwa kutokushiriki chakula. Tumeamua kuacha kabisa kula. Tumeamua kabisa kuacha kinywaji cha aina yoyote. Na miili yetu wakati mwingine imepoteza nguvu kabisa. Hata sasa tunapoingia kwenye maombi, najua kabisa kuna watu wameishiwa nguvu kabisa. Lakini nikwambie kitu kimoja kikubwa. Ndani yako yeye ni shujaa, kwa sababu Mungu ana replace nguvu ambazo zimepotea kwako na uwezo wake ndani yako ili upate nafasi ya kushinda vita zote ambazo zilikuwa zinaingia ndani yako. Nikusaidie na haya maandiko, alafu tuingie moja kwa moja kwenye maombi. Kitabu cha Zakaria, Zakaria sura ya 4 mstari wa 6, nilikusomea mchana. Neno la Mungu linasema hivi: akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli. Sikiliza, kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo si kwamba unakwenda kushinda kwa uwezo wako, si kwamba vita hii unakwenda kushinda kwa nguvu zako, si kwamba vita hii unakwenda kushinda kwa ujasiri ulionao, si kwamba vita hii unakwenda kushinda kwa experience ulizonazo. Nisikilize, si kwamba vita hii unakwenda kupambana na kushinda kwa sababu kuna vita uliwahi kushinda. Hapana. Mungu anatuambia nini hapa? Anasema ushindi huu utaupata kwa sababu ya roho yake ndani yako. Vita hii unakwenda kuishinda kwa sababu ya nguvu inayotenda kazi, oh my God, ndani yako. Kitabu cha Waefeso 3:20-21, neno la Mungu linasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Anayetukuzwa ni Mungu, na tunashinda kwa sababu ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Tumeamua kushiriki ratiba ya mfungo, tumeamua kusoma neno la Mungu, tumeamua kuutafuta uso wake, tumeongeza nguvu ndani yetu, na hii ndio nguvu ambayo inakwenda kutupa kushinda katikati ya maadui ambao wamekuwa wakituchukia na kuchukia ndoa zetu, katikati ya maadui ambao wamekuwa wakichukia biashara zetu kuongezeka, katikati ya maadui ambao wamekuwa wakichukia sisi kuendelea mbele, tunakwenda kupata ushindi katikati yao. Kuna mtu nazungumza naye, kuna mtu nazungumza na maisha yake na ananielewa. Labda ni wewe, nazungumza na ndoa yako, namna ambavyo watu wamekuwa wakiinuka na kuipiga. Nazungumza na watu ambao wamekuwa wakipitia vita na wakati mwingine hawaelewi vinatokea wapi. Ni kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako ndio linapambaniwa. Wanachokifanya ni kudhoofisha uwezo wako, wanachokifanya ni kudhoofisha uwezo wako kutenda kazi, ni kudhoofisha ubora wako kwenye biashara unaoifanya, ni kudhoofisha upendo wako kwenye ndoa ili uharibifu utokee. Wanachokifanya ni kudhoofisha afya yako ili ukose uwezo wa kuendelea mbele. Nisikilize, liko tumaini jipya, na maombi haya na maneno haya ambayo tunakwenda kuyatamka yanakwenda kuleta msaada mkubwa sana Kwenye maisha yako. Na ni kuanzia usiku huu, ni kuanzia majira haya. Kitu ambacho tunakwenda kukizingatia ni hizi kanuni nne ambazo tunakwenda kuzitumia kwenye haya maombi. Kanuni ya kwanza ni kumtegemea Mungu. Kanuni ya pili ni kumtumaini Mungu. Kanuni ya tatu ni kumwamini Mungu. Na kanuni ya nne ni kumuishia Mungu. Haya yote tunakwenda kuyatumia. Tunamtegemea Mungu, tunamtumaini Mungu, tunamwamini Mungu na tunaishi kwa ajili ya Mungu. Tunamuishia Mungu. Yaani Mungu pekee ndo tunamtegemea yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba ujiandae na tunaingia kwenye ratiba kamili ya kutamka maneno ambayo Mungu anakwenda kuyatumia, Yesu Kristo anakwenda kuyatumia na Roho Mtakatifu anakwenda kuyatumia ili kudhoofisha maadui zetu. Mungu anachokifanya anasubiri sisi tutamke. Kwa hiyo tamko ambalo ninalitamka madhabahuni na kile ambacho utakishiriki kukitamka madhabahuni ndio kile ambacho kinakwenda kutumika kama fimbo dhidi ya adui zetu. Jiandae na tunaingia kwenye maombi.
Hakuna tatizo kuu Bwana hawezi, hakuna mlima mrefu hawezi uhamisha, hakuna dhoruba kuu hawezi tuliza, hakuna huzuni nyingi hawezi ondoa. Hakuna
Baba Mtakatifu, muumba wa mbingu na nchi, asante Yesu Kristo kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya mafundisho ambayo umetufundisha kwa siku hii ya leo katika kushiriki ratiba ya mfungo madhabahuni. Ninasema asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amekuwa mwaminifu katika ratiba hii. Asante kwa sababu ya maneno ambayo tunakwenda kuyatamka, Mfalme wa Amani, ambayo yanakwenda kufanyika silaha dhidi ya adui zetu, maana tunajua silaha walizozitengeneza wao hazitafanikiwa. Tunaambiwa hivyo kwamba chochote ambacho amekipanga kibaya hakitafanikiwa, lakini Bwana, kwa neno ambalo tunalitamka madhabahuni, tunakwenda kuharibu mipango ambayo ameipanga dhidi yetu, labda ni kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye maisha, mahusiano na chochote ambacho alikikusudia kuharibika. Baba, katika jina la Yesu Kristo, silaha ambazo alizitengeneza kutuharibu ndo silaha ambazo zinawarudia na kuharibu maisha yao kwa jina la Yesu. Mipango ambayo aliipanga kuharibu ndoa zetu ndo mipango ambayo tunaipanga kuharibu ndoa zao kwa jina la Yesu. Makusudi yoyote aliyoleta uharibifu ndani yetu ndo makusudi ambayo tunayageuza na kuharibu maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunawapiga na mapando yao, tunawapiga na uharibifu wao, tunawapiga na silaha ambazo alizitengeneza wenyewe kwa jina lipitalo majina yote. Asante Yesu kwa sababu unaachilia ushindi ndani yetu. Asante kwa sababu ni maneno ambayo yanakwenda kuleta mabadiliko ndani ya maisha yetu, na mambo yote ambayo maadui zetu waliyapanga kwa ajili ya kuharibu hatima zetu, kwa ajili ya kuharibu makusudi yetu, katika jina la Yesu Kristo wanakwenda kuharibikiwa wao, wanakwenda kuharibikiwa wao kwa jina la Yesu, wanakwenda kuvurugika wao kwa jina la Yesu. Wamekaa vikao kwa ajili ya kuharibu hatima za maisha yetu, Baba, katika jina la Yesu tunasambaratisha vikao wanavyokaa kuharibu mambo yetu, tunasambaratisha maneno ambayo wanayatamka kuharibu maisha yetu katika jina lipitalo majina yote, katika jina lako takatifu. Asante Bwana kwa sababu tunakwenda kukutegemea wewe. Asante Bwana kwa sababu tunakuishia wewe. Nawe Bwana unakwenda kuingilia kati vita zetu, unakwenda kupambana nao wanaopambana na maisha yetu, unakwenda kupambana nao wanaopambana na ndoa zetu, maana ulisema adui zetu watakuwa adui zako Bwana. Ulisema vita si yetu bali ni ya kwako Bwana. Wewe ndio unayekwenda kupambana badala yetu. Asante kwa ajili ya hii neema Bwana. Nawe ukiingilia kati, tunatamka ushindi, tunatangaza ushindi kwenye kila kitu ambacho kilikuwa kinaonekana hakitawezekana, lakini kwa sasa kwa neno lako Bwana yote yanakwenda kuwezekana katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa haya maneno Bwana, nami ninayaweka wakfu mbele zako. Ninayaweka wakfu mbele zako kwa jina la Yesu, na yanakwenda kutimia kwa kila aliyeshiriki maombi haya, yanakwenda kutimia kwa kila aliyeshiriki mfungo huu katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini kwa mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Atakubeba, atakubeba.
Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Jiandae kuona ushindi katikati ya adui zako ambao walitegemea utashindwa. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Na kukumbusha tunakamilisha saa 12 kamili za asubuhi. Utunzwe na Bwana Yesu.